Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amekabidhi gari aina ya Toyota Hilux yenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa viongozi wa chama cha CCM wilayani humo ili kukidhi haja na kurahisisha shughuli za chama hicho kwa lengo la kuwahudumia wananchi kwa tija.
Baadhi ya wadau werevu na wenzangu serikalini tukajichangisha, tukaamua kwa ridhaa yetu kununua gari iliyokuwepo hapa mnadani kwa milioni 15, hakuna siri, na tukaitengeneza, tumeileta hapa kuwapa Chama cha Mapinduzi kama shukrani yetu kwa chama chetu kwa kazi ya heshima mnayoifanya kwenye nchi. Hatupangiwi na mimi sipangiwi. Zamu hii nimeamua kuwapa Chama cha Mapinduzi kwa riadha yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, tunawapa Chama cha Mapinduzi gari hii. Nisikilize. Tunawapa Chama cha Mapinduzi gari hii iwasaidie kwenda duniani kusimamia utekelezaji wa ilani wa serikali iliyochaguliwa, walioichagua na kuiweka madarakani, inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tumeleta gari hii ili wasaidie kuzunguka usiku na mchana, iwasaidie kwenda kuhakikisha kwamba shida na tabu za wananchi wa wilaya ya Hai zinatatuliwa, kwa sababu ninyi ni sehemu ya utatuzi wa kero za wananchi.
Hongera kamanda.
Iwasaidie kwenda mtaani na kuiambia dunia kwamba mwaka 2015 chama kilichoshinda na kuongoza serikali ni Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wake ni rais wa nchi hii, na chama hicho kimefanya mambo makubwa sana katika nchi hii ambayo hayajawahi kufanyika katika muda mwingine wote. Ni kazi yenu kusema. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawakabidhi
Hizi gari hilo, Sabaya amewataka baadhi ya wanachama wa chama hicho kuacha majungu na fitina, badala yake watumie fursa hiyo kukijenga chama kwa umoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho. Huko nje wanachama wenzangu, mnisikilize vizuri, nisikilize na najua mtapiga makofi. Huko nje vyama vya upinzani vinavyojiita vyama vya upinzani vimeshakufa vifo vya kawaida. Vimekufa vifo vya kawaida kwa nini? Kwa sababu yupo mtu ambaye miaka mitatu iliyopita kwa ridhaa yenu wenyewe, kwa kupenda kwenu wenyewe, mlienda kwenye masanduku ya kura mkamchagua. Mambo anayofanya kwa miaka mitatu ni muujiza ungefanyika kwa miaka 50. Kwa hiyo upinzani umeisha.
Bye bye.
Tatizo lililobaki mwenyekiti,
Hatumchagui.
sasa baadhi wanachama wa Chama cha Mapinduzi wameona upinzani umeisha, kazi waliobakiza sasa nao wameanzisha upinzani wa ndani kwa ndani, upinzani wa majungu na fitina.
Hatuwezi.
Hamna adui yuko nje, mmeleta adui ndani. Wataniuliza mwenyekiti, na wewe utaniuliza kwa nini unayasema hapa hadharani mambo ya majungu na fitina kwa CCM? Nitakwambia ni kwa sababu hayo majungu na fitina hawayafanyi kwenye vikao, wanafanya hadharani na mnawajibu hadharani.
Asante baba.
Waache majungu na fitina, msiende mkawaige wale watu wa mataifa ambao mnawajua wameshindwa kufanya lolote, kazi yao wanabaya usiku na mchana.
Washinde na watokee.
Focus kwenye kazi yenu ambayo ni ya kuhakikisha serikali inafanya wajibu wenu. Msiame kwenye mstari wa kawaida na mkawaiga wale ambao walishindwa kuanzia mwanzo. Tekelezeni majukumu ambayo kwayo mliombea serikali dhamana. Mkifanya hivyo kamwe, mtakapofanya hivyo kamwe, kamwe hayupo mtu wa kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani. CCM oye!
Nikiripoti kutoka Hai, Roman Nziacharo, Mzava TV.